Take your glory, King of Kings. Take your glory, Lord of Lords.
Tuombe. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya neema nyingine ambayo umetupa ya kuendelea kujifunza. Tunaomba ututakase kwa damu yako ya thamani, endelea kusema nasi, endelea kutusaidia. Hata na wale ambao bado hawajafika, Bwana uwatakase, kwa pamoja tukapate kujifunza. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Basi karibuni tena watumishi wa Mungu, tuendelee na kipindi chetu cha pili ambacho kimepaswa kuanza saa 5 na dakika 40. Sasa ni dakika 44, tuseme kimeanza na dakika 45. Kwa hiyo mkubali tumalize na dakika 45. Wapendwa watu wa Mungu, tunajifunza somo linalosema namna ya kushughulikia shutuma, how to deal with accusations. Na tuliona kwamba ili tufanikiwe lazima tushinde shutuma, na tukaanza kuangalia kanuni zilizojificha nyuma ya shutuma. Tulisema kwamba kanuni mojawapo, shutuma ina lengo la kuharibu ushirika, fellowship ya watu wa Mungu. Lakini kanuni ya pili tukasema utashutumiwa kinyume na ulivyo au unavyopenda kuwa. Tukaona mfano wa Musa na Bwana wetu Yesu Kristo. Na kanuni ya tatu ambayo tulimaliza nayo, tulisema washtaki wenye madhara zaidi ni wale walio karibu na wewe. Nikasema shutuma zinazotoka kwa mwenzi wako wa ndoa zinaweza zikakutingisha kuliko shutuma zinazotoka kwa watu baki. Kwa ni muhimu sana kuwaombea watu walio karibu na wewe, kwa sababu ndio ambao shetani angependa kuwatumia kuharibu utumishi wako kwa njia ya shutuma. Kanuni ya nne, lengo la shutuma ni kuendelea kukushutumu mpaka umekosea. Lengo la shutuma ni kuendelea kukushutumu mpaka umekosea. Musa aliendelea kushutumiwa kuwa muuaji anayetaka kuua wana wa Israeli kwa kiu, kwa maji jangwani, mpaka alipomkosea Mungu. Kumbuka habari ya maji ya Masa na Meriba. Ukisoma Hesabu 20:2 hadi 12, sitasoma kwa sababu ya muda. Hesabu 20:2 hadi 12, utaona namna ambavyo wana wa Israeli walimnyoshea kidole Musa mpaka akafika mahali akaenda kinyume na alivyoagizwa na Mungu. Akaupiga mwamba mara mbili badala ya kunyoshea fimbo kama alivyoagizwa. Kwa nini? Kwa sababu ya mashutumu ambayo yameletwa mbele yake, ukisoma mistari iliyotangulia. Kwa hiyo utaendelea kushutumiwa mpaka umekosea. Yaani mpaka utakapofika mahali ukisema okay, kama hawaoni jema kwangu basi wasiuone wewe wema. Yaani kama unasema kama nimekuwa mwaminifu alafu mke wangu aache kusema wewe mzinzi, wewe mzinzi, wewe mzinzi. Sasa ngoja, nasema ngoja azini sasa ili sasa maana yake ameshutumiwa mpaka amefanyaje? Amekosea. Kwa hiyo lengo la shutuma ni mpaka umekosea. Hata ukibadilika zitaendelea. Na mwingine akasema neno gumu sana, hii ni kanuni ya tano, kwamba nyuma ya sababu za shutuma ni ukichaa, afya ya akili. Nyuma ya sababu ya shutuma ni ukichaa. Luka 6 mstari wa 7 na ule wa 11. Luka 6 mstari wa 7 na ule wa 11. Na waandishi na Mafarisayo walikuwa wakimvizia ili waone kwamba ataponya siku ya Sabato, kusudi wapate neno la kumshtaki. Wakajawa na uchungu, wakashauriana wao kwa wao wamtendeje Yesu. Sasa angalia watu wanamvizia waone atakosea wapi, wapate kumshtaki. Alafu walikuwa na uchungu dhidi ya huyu Bwana wetu Yesu Kristo. Huo sio ukichaa? Kwamba unavizia mchungaji mwinjilisti atakosea wapi ili upate kumwangusha mtu ambaye anatumika pamoja na wewe katika shamba la Bwana, mtu ambaye wote mko katika vita dhidi ya ufalme wa giza. Kama sio ukichaa ni nini? Nyuma yake ni ukichaa. Sasa wale watu waliosoma mambo ya udaktari wanasema, madaktari wanasema moja ya sababu za ukichaa, schizophrenia, ni mgonjwa kusikia sauti zinazomshutumu Kumbeza na kumkemea, wanaita auditory hallucinations. Na mgonjwa huwa mwoga na kuamini katika vitu ambavyo havipo na hauwezi kumbadilisha. Yaani anaamini vitu ambavyo havipo na huwezi kumbadilisha, wanaita paranoid delusions. Nafikiri daktari kama yuko hapa, naona ametoka kidogo, angenisaidia. Na katika mgonjwa wa akili, mental illness, hofu huongezeka mpaka mtu anasikia sauti na kufikiri vitu ambavyo havipo. Katika kiroho tunasema hofu humpelekea mtu kuamini udanganyifu na kutumika katika shutuma. Hofu inamfikisha mtu anaamini udanganyifu alafu anatumika katika shutuma. Kanuni ya sita, mshtaki hutumia rejea ambazo sio za Biblia. Hutumia mithali na misemo lakini sio kutoka katika neno la Mungu. Kanuni nyingine iliyojificha katika shutuma, watatumia misemo ambayo sio ya Biblia. Ni werevu lakini sio katika neno. Ukisoma Mithali sura ya 7 mstari wa 10 mpaka wa 11. Mithali sura ya 7 mstari wa 10 mpaka wa 11. Na tazama, mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba, mwerevu wa moyo. Huyu mwanamke alikuwa na mavazi ya kikahaba, ni kahaba, lakini Biblia inasema alikuwa mwerevu wa moyo. Kwa hiyo watu watakao kushutumu ni werevu wa moyo, na katika werevu wao hawatumii maandiko. Mwanamke ambaye ameumizwa na mume wake au rafiki yake ambaye hajamsamehe moyoni, anaweza akatumia mifano ifuatayo. Mimi ni mwanamke, najua uchungu wa jambo hili. Yaani wewe kama ni mchungaji, ni baba, unamsaidia. Nakwambia mchungaji, lakini ujue mimi ni mwanamke, wewe sio mwanamke, hujui kitu ninachopitia. Sasa it's logical katika akili au ni ina mantiki katika akili ya kibinadamu, lakini sio Biblia. Wewe sio mwanaume, huwezi kujua mambo haya. Ukute sasa ni mbaba anasaidiwa na mchungaji mwanamke. Anambia wewe sio mwanaume, haya mambo hujui. Lakini ndio Biblia inavyotaka au inavyosema. Sio neno la Mungu. Huyo mama ni mtumishi wa Mungu, ni mchungaji. Sasa wewe baba utamwambiaje wewe ni mwanamke hujui mambo haya? Sasa adui anafanya hivyo. Atasema wainjilisti wote ndivyo walivyo, wakati ni mmoja amekosea. Kuna misemo ya namna hiyo. Kanuni ya 7, naenda haraka kidogo sababu ya muda. Mshtaki akionekana mkosa atatafuta kwa juhudi shutuma nyingine nzito. Mshtaki akionekana mkosa atatafuta shutuma nyingine nzito. Wakikushutumu, wakikushtaki, ukaonekana hauna hatia, sio mwisho wa shutuma. Narudia tena, nimekwambia vita ya kiroho kiwango cha juu sana ni shutuma. Unajaribiwa, unateswa, alafu vita ya mwisho ni shutuma. Tumeona mfano wa Bwana Yesu. Sasa kanuni iliyojificha nyuma ya shutuma ni hii, kwamba ukishinda shutuma fulani, watainua shutuma zingine nzito zaidi. Japokuwa shutuma nyingi hazina mashiko, bado mshutumu atatafuta kila njia ili kuonyesha kuwa yuko sahihi, kama imedhihirika wazi kuwa hayuko sahihi. Mithali 6:16 hadi 19. Mithali 6:16 hadi 19. Kuna vitu sita anavyovichukia Bwana, na viko saba vilivyochukizwa kwake: macho ya kiburi, ulimi wa uongo, mikono imwagayo damu isiyo na hatia, moyo wazao mabaya, miguu iliyo mepesi kukimbilia uovu, shahidi wa uongo asemaye uongo, na apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu. Haya mambo yote yako ndani ya mtu anayemnyoshea mwingine kidole. Haya mambo saba yaliyotajwa hapa yako kwa mtu anayemnyoshea kidole. Kwanza, ana kiburi, anaona yeye ni bora kuliko wengine. Alafu pia ana ulimi wa uongo, anapenda kumwaga damu isiyo na hatia, ni mtu anayewaza mabaya, ndio maana anazungumza mabaya, ni mwepesi kukimbilia maovu, ndio maana ni shahidi wa uongo. Anasema anayesema uongo na kupanda fitina Mbele za watu. Sasa angalia mfano kutoka Marko 14:55 hadi 65. Nimesema kwamba mshtaki akishindwa kwenye shutuma moja atatafuta nyingine. Haya, Marko 16:55 anasema, basi wakuu wa makuhani na baraza wakatafuta ushuhuda juu ya Yesu wapate kumuua, wasione. Kwa maana wengi walimshuhudia uongo, walakini ushuhuda wao haukupatana. Hata wengine wakasimama wakamshuhudia uongo wakisema, sisi tumemsikia huyu akisema, mimi nitalivunja hekalu hili lililofanywa kwa mikono, na katika siku tatu nitalijenga jingine lisilofanyika kwa mikono. Wala hata hivi ushuhuda wao haukupatana. Kisha kuhani mkuu akasimama katikati akamuuliza Yesu akisema, ujibu neno, hao wanakushuhudia nini? Lakini akanyamaza wala hakujibu neno. Kuhani mkuu akamuuliza tena akamwambia, wewe ndiwe Kristo mwana wa utukufu, mwana wake mtukufu? Yesu akasema, mimi ndiye, nanyi mtamuona mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa Mungu akija na mawingu mbinguni. Kuhani mkuu akararua nguo zake akasema, tuna haja gani tena ya mashahidi? Mmesikia kufuru yake, mwaonaje nyinyi? Wote wakamshutumu, wakamhukumu kuwa imempasa kuuawa. Wengine wakaanza kumtemea mate, wakamfunika uso na kumpiga makonde na kumwambia, tabiri. Hata watumishi nao wakampiga makofi. Sasa kuna kitu hapa nataka uone. Hawa watu walimshtaki Yesu, walimnyoshea kidole cha uovu, vidole vyao havikupatana, hawakuwa na sababu ya kumshtaki. Waliposhindwa kuwa na sababu ya kumshtaki, wakatafuta jambo lingine, wakaanza kumpiga makonde, wakaanza kumtemea mate, ili kuonyesha kwamba Yesu hafai, kwamba after all tumemtukana, tumemnyoshea kidole mtu asiyefanyaje. Sasa kwa nini wanampiga makonde? Kwa nini wanamtemea mate wakati madai yao hayajafanyaje? Walikosa sababu kwenye shutuma, wakatafuta jambo lingine zito la kumdhalilisha Yesu ili aonekane hafai. Akishaonekana hafai, basi angalau shutuma zao zinakuwa kidogo na uzito, kwamba hata kama hakuwa na hatia lakini hafai. Kwa hatujakosea sana kusema hayo ambayo imetokea tu kwamba hana hatia katika hilo, lakini hatujakosea sana. Kwa hiyo ukishinda, ndio maana nakwambia hata ukibadilika, wewe kaa na Yesu, tembea katika nuru. Hiyo tu ndio msaada wako, kwa sababu hata utabadilisha maisha, lakini bado shutuma zitaendelea, hazitaondoka. Utajikuta sasa wewe badala ya kufanya mapenzi ya Mungu unakuwa unaongozwa na shutuma. Yaani zitakuongoza mpaka aina ya mahubiri utakayotakiwa kuhubiri. Kabisa. Wewe umepewa neno la utoaji. Watu wanasema mchungaji fulani bana, yaani anapenda hela. Yeye kila akisimama hela tu. Na ukisikia wamesema kesho utasema tena neno la utoaji. Sema ngoja nitafute neno lingine. Wasije wakafikiri napenda pesa. Sasa umeshabadilisha shauri. Umeondoka kwenye mafuta uliopewa. Kwa hiyo utakuwa wewe huna kupokea kutoka kwa Bwana. Wewe unasikia shutuma wanasemaje, alafu unahubiri kutokana na wanavyosema. Mungu atusaidie sana. Luka 11:53 hadi 54. Anasema alipotoka humo, waandishi na Mafarisayo walianza kumsonga vibaya na kumchokoza kwa maswali mengi, wakimvizia ili wapate neno litokalo kinywani mwake. Kwamba walipokosa sababu ya kumshtaki, wakaendelea kumsonga, wakaendelea kumtafuta ili wapate neno zito zaidi la kumshtaki. Kwa hiyo hawataishia hapo. Kanuni ya 8 iliyojificha nyuma ya shutuma. Shutuma hazitaishia kwako, bali zitaenda mpaka kwa wale walio karibu na wewe. Shutuma ni rahisi kuhusisha watu walio karibu na wewe. Luka 22:56. Tumwangalie tu huduma ya Bwana Yesu. Luka 22:56 hadi 58. Pointi yangu ni kwamba shutuma haziishii kwako, bali zitaenda mpaka kwa wale walio karibu na wewe.
Luka 22:56. Ndipo mjakazi mmoja alipomwona ameketi mwangani, akamkazia macho akasema, na huyu alikuwa pamoja naye. Akakana akisema, "Ee mwanamke, simjui." Baadaye kitambo mtu mwingine alimwona akasema, wewe naye u pamoja mmoja wao. Petro akasema, "Ee mtu, si mimi." Yesu ameshutumiwa kwamba ni mkosaji, anastahili kufa. Watu wanaanza kumwadhibu. Rafiki yake wa karibu Petro, mtu anamfuata anamwambia, na wewe ulikuwa pamoja naye. Wewe mtu, mimi simjui mtu huyu. Maana yake shutuma za Bwana Yesu zilienda mpaka kwa Petro, na Petro akakataa kuzibeba, akasema simjui, ili nini? Asiwe sehemu ya zile shutuma. Akishutumiwa kiongozi, shutuma zinaenda mpaka kwa washarika na watumishi wengine. Swali, wako tayari kuzibeba? Hawa watasema sisi hatujui, hii ni mambo ya mchungaji. Hii ni mambo ya nani? Au hii ni mambo ya mwinjilisti? Sisi wala hatuhusiki, kanisa letu aliko hivyo. Yaani hata kukana tu, hata kukana. Kwa hiyo usifurahi kusikia mchungaji, askofu, mkuu wa jimbo au mtu yeyote ananyoshewa kidole. Ujue kile kidole kinakuhusu pia kwa namna moja au nyingine, na wewe unafanyaje? Unashutumika. Sasa ukitaka kuwa royo, ukitaka kuwa mwaminifu, maana yake hizo shutuma na wewe zinakuhusu. Anasema mimi sijui, maana yake wewe sio sehemu ya hiyo huduma. Sasa unakuwaje sehemu ya huduma tunapokuwa na mazuri peke yake? Yakiwepo mabaya, wewe sio sehemu ya huduma. Haiendi namna hiyo mpendwa. Kanuni ya 9, kuna shutuma ambazo ni rahisi kukudhuru. Yaani shutuma ziko kwenye viwango. Kuna zingine ambazo hazikugusi sana japo zina madhara, lakini kuna zingine ambazo ni rahisi sana kukuzuru. Kuna shutuma ambazo ni rahisi kufanya vizuri katika kuharibu huduma yako, na adui siku zote anatafuta azitumie. Yohana 19:12 hadi 16. Yohana 19:12 hadi 16. 19:12. Na tangu hapo Pilato akatafuta kumfungua, lakini Wayahudi wakampigia makelele wakisema, ukimfungua huyu, wewe si rafiki yake Kaisari. Kila mtu ajifanyaye kuwa mfalme umfitini Kaisari. Basi Pilato aliposikia maneno hayo, akamleta nje Yesu, akaketi juu ya kiti cha hukumu mahali paitwapo Sakafu ya Mawe, au kwa Kiebrania Gabata. Nayo ilikuwa maandalio ya Pasaka yapata saa 6. Akawaambia Wayahudi, tazama mfalme wenu. Basi wakapiga kelele, mwondoshe, mwondoshe, msurubishe. Pilato akamwambia, je, nimsurubishe mfalme wenu? Wa makuhani wakamjibu, sisi hatuna mfalme ila Kaisari. Basi ndipo alipomtia mikononi mwao ili asurubishwe, na wakampokea. Nao wakampokea. Pilato alisikia mashtaka, kisoma mistari inayotangulia juu ya Bwana Yesu, na aliona kabisa kwamba Bwana Yesu hana hatia, na akatafuta namna ya kumwachilia Bwana Yesu asihukumiwe kwa kuwa hakuwa na hatia. Na adui alipoona zile shutuma hazijamgusa Pilato, aliangalia shutuma ambazo ni rahisi kubadilisha msimamo wa Pilato. Ndipo hao watu waliposema, na tangu hapo, anasema na tangu hapo Pilato akatafuta kumfungua. Maana yake aliona ana hatia, alitaka kumwacha. Lakini Wayahudi wakapiga makelele wakisema, ukimfungua huyu, wewe siye rafiki yake Kaisari. Kila mtu ajifanyaye kuwa mfalme umfitini Kaisari. Kwa hiyo wao wamemshutumu Yesu amejifanya kuwa mfalme, na wanamwambia Pilato kwamba ukimwacha maana yake wewe ni sawasawa na Yesu, kwamba wewe ni adui Kaisari. Umemfitini Kaisari kwa sababu umekubaliana na mtu aliyesema tusilipe kodi, umekubaliana na mtu ambaye amejifanya mfalme. Pilato aliposikia hii shutuma inagusa nafasi yake, akamtoa Yesu, japokuwa anajua hana hatia, lakini akamtoa ahukumiwe. Kwa nini? Kwa sababu ameshutumiwa shutuma zinazomgusa. Zile za kwanza hazikumgusa, akatafuta namna ya kufanyaje, lakini shetani akajua, ehe, sasa wewe ngoja tukubane kwenye nafasi yako, usipomfungua wewe ni mfitini kwa Kaisari, tunaenda kukushtaki. Kama kuna mtu amejitangaza mfalme alafu wewe unakubaliana naye, kwa hiyo wewe na yeye mnataka kutengeneza ufalme mwingine. Aliposikia hiyo shutuma akabadilika. Sasa pata picha, wewe ni mchungaji kabisa, umeletewa shauri, unaona kabisa huyu mtu hana hatia. Wamesema walichokisema, umeona hana kabisa hatia, na maamuzi yako sema sibadiliki, huyu haiwezi kuwa hivyo, si sawa. Alafu asema ngoja, okay. Hii kitu usipoifanyia kazi, si tunaenda kwa askofu, tuna ushahidi 1 2 3 4. Alafu unapima sasa, nianze mashauri na askofu au alafu nasema after all, kwani msharika ni ndugu yangu. Unabadilika. Kwa hiyo kuna shutuma ambazo zitakugusa. Kuna shutuma ambazo zitakugusa. Na lazima ujifunze namna ya kusimama, kwa sababu zitaelekezwa kwenye huduma unayopenda kufanya. Akisema wewe ni mvivu haitakusumbua sana, lakini wakisema mlevi au mzinzi au mwizi, yeye itakusumbua. Kwa hiyo unaweza ukabadilisha staili ya maisha ili mradi tu usionekane mwizi. Wapendwa watu wa Mungu, hizi kanuni tukizifahamu itatusaidia kushinda. Jambo lingine la tisa, jambo lingine la tisa, la 10 sasa. Okay. Lengo la mshtaki ni zaidi ya kile anachosema. Shutuma ni jambo la rohoni. Lengo ni kuzuia kufanya mapenzi ya Mungu, kutenda matendo tofauti. Hata kama ukibadili, nimesema tabia na namna, bado shutuma zitaendelea. Na unapobadilika kwa sababu ya shutuma, ni ishara ya kuwa adui amefanikiwa kubadili maono ya huduma yako kwa kutumia shutuma. Narudia tena, unapobadilika kwa sababu ya shutuma ni ushahidi ya kwamba adui amefanikiwa kubadilisha maono ya huduma yako kwa sababu ya nini? Kwa kutumia shutuma. Mathayo 11:16 hadi 19. Mathayo 11:16 hadi 19. Lakini nitakifananisha na nini kizazi hiki? Kinafanana na watoto wanaokaa sokoni, wanaowaita wenzao wakisema, tuliwapigia filimbi wala wakucheza, tuliomboleza wala wakulia. Maana Yohana alikuja hali wala hanywi, wakasema yuna pepo. Mwana wa Adamu alikuja akila na kunywa, wakasema mlafi huyu na mlevi, rafiki wao watoza ushuru na wenye dhambi. Na hekima imejulikana kuwa ina haki kwa kazi zake. Mathayo 11:16 hadi 19. Pointi yangu ni nini? Kwamba lengo la mshtaki ni zaidi ya kile anachokisema. Sasa sikiliza, Bwana Yesu anatoa mfano namna walivyomnena kwamba Yohana alikuja hali hanywi, wakasema huyu yuna pepo. Yesu amekuja anakula anakunywa, wakasema huyu mlafi, rafiki wa watoza ushuru na wenye dhambi. Sasa pale walikuwa wanaelekeza kidole kwa Yesu kwamba ni rafiki wa watoza ushuru na wenye dhambi, lakini kilichokuwa kinatafutwa ni zaidi ya Bwana Yesu, ni zaidi ya kilichokuwa kinaendelea pale. Kilichokuwa kinatafutwa ni kanisa la leo.
Haya mashtaka yalikuwa ni kwa ajili ya kanisa la leo likose kitu cha kuhubiri. Fikiria kama Yesu angekataa kula na watoza ushuru, angekataa kukaa karibu na wenye dhambi, alafu leo tunasema Yesu alikuja kuokoa wenye dhambi, watasema yupi aliyekataa kukaa karibu na wenye dhambi? Sisi kama unanielewa kwamba kuna kitu kikubwa zaidi ambacho kilikuwa kinatafutwa, sio yale mahusiano wakati ule. Ilikuwa inatafutwa namna ya kubadilisha injili ambayo tunapaswa kuihubiri leo, kwamba Yesu asingekaa na wenye dhambi, leo tungekuwa na injili ngumu sana, kwa sababu tungekuwa tunahubiri habari za Yesu aliyekuja kuokoa wenye dhambi ambaye alikataa hata kula nao. Sisi tunapata hiyo picha. Kwa hiyo shutuma inapokuja kuna kitu nyuma yake, sio kile tu kinachozungumzwa. Kile kinachozungumzwa ni ishara tu, lakini huku nyuma kuna kitu kizito. Kwa hiyo lazima uanze kutafuta kitu gani kinatafutwa. Kilichokuwa kinatafutwa kwa Yesu ni ule uchungu uliokuwa ndani ya wale watu, ni ule wivu wa kuona kwamba anachukua labda nafasi zao. Kwa hiyo hivi vingine vilikuwa tu ni visababu. Sasa usipoelewa kwamba kinachotafutwa ni utumishi wako, kinachotafutwa ni shauri la Bwana juu yako, utang'ang'ana na vile wanavyozungumza, alafu utajikuta umepotea bila kujua kwamba umefanyaje. Kwa hiyo pointi yetu hapa ni kwamba kinachotafutwa ni zaidi ya kile kinachozungumzwa. Kwa nini walisema Yesu rafiki wa wenye dhambi na watoza ushuru? Ili nini? Kuzuia injili ya leo. Maana ingekuwa ngumu sana kumhubiri Yesu ambaye alikataa kula na nani? Na wenye dhambi. Ingekuwa ngumu sana kwa sababu ingeandikwa. Mungu atusaidie sana. Sasa sehemu nyingine ambayo natamani tujifunze, jambo la pili kwenye shutuma. Tumeangalia kanuni. Jambo la pili, malengo yaliyoko nyuma ya shutuma. Malengo yaliyoko nyuma ya shutuma. Shutuma zina malengo. Ili kukabiliana na shutuma lazima ujue malengo yaliyoko nyuma yake. Kushinda shutuma ni kuzuia malengo ya shutuma. Katika kila shutuma kuna malengo ya siri. Tumezungumza kanuni, lakini yako malengo ya siri. Kwa kawaida shutuma ni kuharibu ushirika wa watu, mahusiano na kuleta madhara ya kudumu. Sasa lengo la kwanza la shutuma ni nini? Andika: kuondoa heshima ya mshutumiwa, kumfanya afai. Kuondoa heshima ya mshutumiwa, kumfanya afai. Mithali 22 mstari wa 10. Lengo la shutuma ni kumdhalilisha mtu, to degrade kwa Kiingereza. Mithali 22 mstari wa 10. Mtupe nje mwenye dharau na ugomvi utatoka, na fitina na fedhea zitakoma. Mithali 22 mstari wa 10. Shutuma zinamfanya mshutumiwa kupoteza moyo wa kufanya vizuri. Mzigo wa kufanya vizuri unaweza ukaondoka baada ya kusikia maneno ya kukushutumu. Maana mshtaki anataka kuonyesha kwamba ufai, na ukishajiona ufai, basi hutaweza kufanya unachotakiwa kufanya. Utasema kwamba nilisema asubuhi, hata hivyo hawategemei zuri kutoka kwangu. Wewe fikiria, unawasaidia ndugu zako sana, unajinyima vitu vingi kwa ajili ya ndugu zako, alafu ndugu zako wanakushutumu kwamba we ni mchoyo, hupendi kuwasaidia, una hela lakini hutaki kuwasaidia. We kila siku unafanya mema, wao wanakufanyia mabaya. Nikutana na mama huyo South Africa, anasema mimi napata shida, si utumishi wangu ukoje, kwa sababu ndugu zangu wote nawasaidia lakini hawaachi kuninena mabaya. Mama, mambo usiache, hapo ndipo ulipoitwa. Sasa kama wewe kila siku ukiwatendea mema wao wananena mabaya, hawatarajii mema kutoka kwako, si utafika mahali useme kwamba hata hivyo kama watarajii mema, kwa nini niwafanyie mema? Kwa nini niwafanyie mema? Wananiona sifai, kwa nini nifae kwao? Kwa hiyo utafika mahali useme ngoja niwe kama wanavyosema. Na kama unaona ufai, basi utafanya tena. Ni kukuvunja moyo. Kukuvunja moyo. Wewe fikiria unang'ang'ana kutunza fedha za kanisa na hakikisha hazipotezi au haziliwi ovyo, alafu watu wanakuja kukushtaki we mwizi.
Wa sadaka. Anaenda kukuhusia maneno kwamba mchungaji bana huyu hafai, mwizi wa sadaka. Kumbe umewazuia wasile sadaka. Sasa hawatasema umewazuia wasile sadaka, ila watapaza hicho wanachopaza, ili ufike mahali useme okay, ngoja niwaache wafanye wanachotaka. Lengo la pili la shutuma ni kukuondolea kibali, disgrace. Cha kwanza tumesema kukushusha hadhi yako, kukufanya ufai, to degrade. Hapa ni kudisgrace. Mathayo 10:40 hadi 42. Mathayo 10:40 hadi 42. Anasema ampokea nyinyi anipokea mimi, naye anipokea mimi ampokea aliyenituma. Ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii, naye ampokeaye mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki atapata thawabu ya mwenye haki. Na mtu awaye yote atakayemnywesha mmojawapo wadogo hawa ngaa kikombe cha maji ya kunywa ya baridi, kwa kuwa ni mwanafunzi, amini nawaambia, haitapotea kamwe thawabu yake. Adui anatumia shutuma kukuondolea kibali cha watu. Wale mafarisayo wanafiki walimshutumu Bwana Yesu ili kumuondolea kibali kwa Wayahudi. Maana baada ya shutuma hauwezi ukapata kibali, na ukikosa kibali, upako wako nimesema hauwezi kufanya kazi. You will be anointed but rejected. Nilikwambia mfano, ukishtakiwa mahakamani na ukashinda kesi, kuna watu wataamini kuwa wewe una hiyo tabia, umefanya rushwa, ndio maana umeshinda kesi. Sasa anasema anayewapokea watu kuwa ni watumishi atapata thawabu ya utumishi. Kwa hiyo lengo la shutuma ni kuwafanya watu wasikupokee kuwa nani? Kuwa mtumishi, maana yale mashtaka yanazuia kibali. Sasa sio jambo jema, na ukikosa kibali huwezi ukawasaidia watu, hata kama una vitu vya kuwasaidia. Nimekwambia Yesu alitaka akashindwa, maana Biblia inasema hakuweza kuwaponya wengi, aliweka mikono juu ya watu wachache. Kwa nini hakuweza kuwaponya wengi? Alitaka akashindwa. Kwa nini? Kwa sababu hawakumkubali, walimnyoshea vidole. Kwa hiyo lengo la shutuma ni kuzuia upako kwa kuzuia kibali. Tunahitaji kibali ili neema. Anasema walipoona neema iliyo juu yetu walitupa mkono wa shirika. Maana yake shutuma zinafanya watu wasione neema iliyo juu yako, waone shida iliyo juu yako, waone matatizo yaliyo juu yako. Alafu wasipoiona neema hawawezi kukupa mkono wa shirika. Wasipokupa mkono wa shirika, utamhudumia nani ambaye kila mtu anakukwepa? Na hii niombe niseme wachungaji, sasa nimekuwa nikitumika angalau miaka michache. Yaani wewe unahamishiwa usharika mwingine, unapoondoka unapeleka maneno ya huyo anayekuja, kaeni chonjo, huyo anayekuja ana 1 2 3 4. Kwa hiyo akifika hana kibali, sio kwa sababu ameufanya baya lolote, lakini ni kwa sababu wamesikia. Kwa hiyo wanakaa na wewe chonjo mpaka baada ya muda angalau waone kwamba hayuko kama alivyosema. Alafu baadaye unashangaa sema, mchungaji, sisi tulifikiri kwamba. Sasa kama ulikuwa na kibali, kwa nini uondoe kibali cha mwingine? Si uache wajue wenyewe. Kwani kuna shida gani? Ukianza kusema vibaya kwamba yule mwinjilisti bana mnaoletewa, wewe ni mwinjilisti umehama hapo. Acha hayo mambo, mtu wa Mungu. Hatujaitwa, hatujapewa huduma ya kunyoshea vidole watu wengine. Haya mambo yanawaumiza watu, wanashindwa kumtumikia Mungu wanavyotakiwa kutumika. Mwisho wa siku wanakuwa kazini wakiwa wameacha kazi, wanatumika bora liende. Wanasema bora liende. Kama naongoza ibada, nafundisha kipaimara, kwani na shida gani? Si nimefuata kanuni? Yaani mambo mengine wanasema ukishafika hapo mahali ujue watu wameshutumiwa, wamenyoshewa vidole mpaka wamechoka, hawajasaidika. Mungu atusaidie sana. Lengo la shutuma ni kukufanya utende dhambi.
Mithali 23 mstari wa 7. Lengo la shutuma ni kukufanya utende dhambi. Maana unavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Akamwambia haya, kula kunywa, lakini moyo wake haui pamoja naye. Anasema aonavyo ndivyo alivyo. Kwa hiyo unaposhutumiwa jambo usilolipenda, usione tu kwamba ni maneno. Usione tu kwamba ni maneno. Inataka ikubadilishe unavyoona. Baada ya shutuma na kuvunjika moyo, watu huanza kufanya yale ambayo mshtaki anatarajia wayafanye. Mshtaki anatamani kuona unakosea ili kuthibitisha kwamba shutuma walizosema muda mrefu ni za kweli. Ukivunjika moyo ni rahisi kufanya kile ambacho unashutumiwa unafanya. Acha upendo wa Kristo ukubidishe mpendwa. Usibidishwe na vitu vingine. Unajua kuna watu wanafikiri kuna kitu kinaitwa accusatory love. Kwamba akimshutumu mume wake au mke wake mzinzi, mzinzi, mzinzi kila mwaka atabadilika, kwamba anaonyesha anampenda, baadaye atakuwa mzinzi, kwa sababu kila wakati amekuwa akitajwa nyumbani kwa nini? Yeye anajua anamwamini Mungu, hapendi, ni mwaminifu, lakini mwenzake kila siku aachi kumwambia we mzinzi, we mzinzi, umeona hiki, umeona kile. Sasa inafika mahali akikata tamaa atasema bora awe nani? Akishakuwa mzinzi ikathibitika sasa live, maana yake amekuwa kama alivyoshutumiwa, na ndio lengo la nini? La shutuma. Kwa hiyo usiseme kwamba wananiambia kitu ili mradi mimi hicho hakiko moyoni wala sitaki kufanya, hakina shida. Yale maneno yataendelea, yataendelea, ni sumu ambayo inapelekwa, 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 inapelekwa. Kuna wakati ikifika usipokaa vizuri utakata tamaa. Ukikata tamaa utafanya unavyoambiwa unafanya, kitu ambacho hufanyi. Sasa ni muhimu sana kujua hiki. Shutuma kazi yake ni kuzalisha chuki kwa mtu anayeshutumiwa. Waebrania 12:14 hadi 15. Waebrania 12:14 hadi 15. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Anasema shina la uchungu lisije likachipuka. Kwa hiyo mtu hawezi kuwa na uchungu alafu awe na upendo. Na kama una uchungu maana yake neema imepunguka. Sasa anasema tutafute amani na watu wote. Lengo la shutuma ni kutengeneza chuki katikati ya watu, ili kutengeneza uchungu ndani ya watu. Na chuki na uchungu ni ishara ya kutokusamehe na inafungulia shutuma. Ukitaka usimshutumu mtu yoyote, usiwe na uchungu na mtu yoyote. Maana mtu yeyote ambaye unamchukia lazima tu utamnyoshea kidole kwa uovu. Utatamani kuona anashtakiwa kwa uovu. Utafurahi ukisikia amefanyiwa mema, au watu wakimsifu, utasema huyu namsifu huyu, hamumjui tu. Mimi nakwambia kama kuna mtu amekuchukia kwenye usharika, utaongoza ibada, watu watafunguliwa, watabarikiwa. Anasema yani ile ibada ya leo tunashukuru kwaya waliimba vizuri sana. Yani mambo yalienda, mwinjilisti aliimba liturujia vizuri sana, lakini mahubiri ya mchungaji. Anasema mahubiri tu ya mchungaji yani ndio ilikuwa dosari kwenye ile. Sasa ukimuuliza mahubiri, kwani mbona mimi sisi tuliona alikuwa mazuri? Nyinyi hamjui tu. Alikuwa anaigiza pale. Hataki kuona jema. Kwa nini? Kwa sababu ana uchungu dhidi yako. Kwa hiyo anataka akunyoshee kidole cha mabaya. Mungu atusaidie sana. Tutafute amani, tuepukane na uchungu. Ukitaka usimshutumu yoyote, usimchukie mtu yoyote. Kama kuna mtu unamchukia, wewe ni mshutumu tu. Na nitakufundisha baadaye shetani anaajiri watu aina gani wanaotumika kushutumu watu wengine. Na inawezekana ukaishi hauna uchungu. Nimekwambia, nimeandika kwenye kitabu kile, ndivyo ninavyoishi. Yaani ndani yangu hakuna mtu ninayemchukia, hakuna mtu ambaye nikilala nalala. Haijalishi, sisemi kwamba watu wanifanyie mabaya au changamoto za huduma ni nyingi, lakini nimejijenga kwa namna ambavyo Maisha ambayo natamani kila mtu aishi. Pastoring without tear. Sasa mchungaji Mbeni Mbaga sema, kijana, utaweza kutumika bila machozi? Nategemea unalia machozi gani? Unalia kwamba watu wanapotea au unalia kwa sababu ya mambo ambayo kwa sababu iko tofauti ya mtu anayelia kwamba washarika wanapotea, analia kwamba watu hawajafunguliwa, na yule anayelia kwamba wamemtukana. Hivyo ni vilio viwili tofauti. Lengo la shutuma ni kuleta matengano. Mithali 16:24, maneno yapendezayo ni kama sega la asali, ni tamu nafsini na afya mifupani. Mithali 16:24. Wakorinto wa kwanza 15:33. Wakorinto wa kwanza 15:33. Msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Wakorinto wa kwanza 15:33. Maneno yapendezayo ni kama sega la asali. Kwa mtu anayebariki, anayenena neno la Mungu, atanena aliyo mema, kwa kuwa Mungu anayemhubiri ni mema, ni mwema. Lakini mtu anayeshutumu ni mtu anayenena mabaya. Anasema mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Wagalatia 6:7-8. Wagalatia 6:7-8. Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Ukipanda mabaya kwa watu utavuna mabaya, ukipanda mema utavuna mema. Hii imenifundisha kukata shauri, kuacha kuwafanyia watu mabaya kwa sababu yoyote. Nifanye yaliyo ya haki, lakini nisiwawazie watu mabaya na kuwafanyia mabaya kwa nafasi niliyo nayo, kwa sababu itarudi tu, kama sio kwangu, labda kwa watoto, labda kwa wajukuu. Wewe pata picha mjukuu wako awe mchungaji kwa sababu ulifanya mabaya. Yaani kwa kuwa ulifanya mabaya, ulimwengu wa roho unasema lazima mjukuu wako awe mchungaji ili alipwe. Biblia inasema msidanganyike, apandacho mtu ndicho atakachofanyaje. Kwa hiyo anakuwa mchungaji sio kwa sababu ameitwa, anakuwa mchungaji ili apate malipo. Na hii unajua wapendwa watu wa Mungu, hii kitu inasaidia sana. We fikiria, kuelewa hii inasaidia sana. Sisi si watu tunahamisha vituo. Ukitaka wakuage vizuri utakapoondoka, muage vizuri uliyemkuta. Muage vizuri uliyefanyaje? Hata kama alikunenea mabaya, hata kama hamuelewani, yaani hakikisha wanafanya vizuri mno. Yaani unawabana mpaka wafanye kitu ambacho hajawahi kufanya. Sasa utakuwa umepanda jema kwake. Kama mkisema mchungaji amekaa hapa miaka mingi, hatuwezi kuondoka hata hatujamalizia nyumba yake. Hebu tumalizie ile nyumba yake na hakikisha kwamba imeisha ndio tumwage. Alafu siku na wewe ukiama, unasema okay, yule aliyetoka tulimalizia nyumba yake. Sasa kwa nini huyu tunaacha? Kwa nini huyu tunaacha? Watafanya zaidi. Lakini kama ukisema kwa sababu yoyote unayojua simfanyii mema, siku na wewe ukiondoka ukitaka wakuage wanasema huo utaratibu hatuna, kwa sababu hata aliondoka hata aliondoka hatukufanya hivyo. Sikiliza penda, we kama unataka washarika wakununulie gari la kwako, ukitaka wakununulie gari la kwako, wewe usianze kusema ninunulieni gari. Mwinjilisti anafanya kazi sana ya kwenda huku na kule, tumtafutieni kagari kadogo, anaweza panda panda milima akaenda popote. Alafu unang'ang'ana mpaka wamemnunulia mwinjilisti gari au pikipiki, basi angalau sio ya usharika, ya kwake. Sasa wakimaliza pikipiki ya mwinjilisti, sema jamani, sasa hivi is it right kwamba tumemnunulia mwinjilisti pikipiki alafu mchungaji Ghafla tayari watahimizana wao kwa wao wahakikishe kwamba umepata kitu. Sasa wewe hawatakupa kama cha mwinjilisti. Si kama kuna mtu ananielewa. Jaribu uone. Yaani wewe wala usipate shida. Ni kweli kabisa itakuwa kama ninavyosema. Itakuwa kama ninavyosema. Lakini hizo faida tumeziharibu sana, tumekosa fursa. Mungu anataka kutusaidia sana kupitia hao watu tulionao, lakini shida tusaidie wengine. Ukipata fursa ya kumsaidia aliyoko chini yako, jua ni fursa ya wewe kutembelewa na Mungu. Lakini ukikanyaga na wewe utakanyagiwa. Lengo la shutuma ni kufanya marafiki wawe maadui. Samueli wa pili sura ya 3 mstari wa 6 mpaka wa 12. Samueli wa pili sura ya 3 mstari wa 6 mpaka wa 12. Ikawa wakati vilipokuwapo vita kati ya nyumba ya Sauli na nyumba ya Daudi, Abneri akajipatia nguvu nyumbani kwa Sauli. Basi Sauli alikuwa na suria, jina lake aliitwa Rispa binti Aya. Ishbosheth akamuuliza Abneri, kwa nini umeingia kwa suria ya babangu? Basi Abneri akakasirika kwa maneno ya Ishbosheth akasema, je, mimi ni kichwa cha mbwa aliye wa Yuda? Hata leo hivi nawafanyia fadhili nyumba ya Sauli babako na ndugu zake na rafiki zake, nisikutie wewe mkononi mwa Daudi. Nawe hata hivyo wanitia hatiani leo kwa mwanamke huyu. Mungu amfanyie Abneri hivyo na azidi, nisipomtendea Daudi kama vile Bwana alivyomwapia, kuupitisha ufalme toka nyumba ya Sauli na kukisimamisha kiti cha Daudi juu ya Israeli na juu ya Yuda toka Dani mpaka Beersheba. Wala hakuweza kumjibu Abneri tena kwa sababu alimuogopa. Basi Abneri akatuma wajumbe kwa Daudi mahali alipokuwapo akisema, nchi hii ni ya nani? Fanya agano nami, na tazama mkono wangu utakuwa pamoja nawe, ili kuwaleta Israeli wote kwako. Sasa tunafahamu habari ya Sauli na Daudi kwamba tayari Sauli amekufa, alafu Ishbosheth amechukua ufalme badala ya Sauli. Alafu Daudi ana kabila tu la Yuda na makabila machache ambayo yanatawala. Alafu huyu Abneri alikuwa ni askari mwaminifu aliyeweza kuzuia hata Daudi asipenyeze kwa Ishbosheth. Sasa kilichotokea, Ishbosheth akamnyooshea kidole Abneri kwamba kwa nini umetembea na suria wa babangu, concubine, yani kama mke wa baba yake. Alivyomwambia hivyo akakasirika kwa ajili ya zile shutuma. Sasa alitembea kutembea, hiyo utasoma wewe ni mtheolojia. Mimi nachotaka uone kwamba alipokasirika akasema sasa utanitambua, naenda kwa Daudi kumsaidia atawale Israeli yote. Alafu sikiliza maneno anayosema, Mungu amfanyie Abneri hivyo na kuzidi, nisipomtendea Daudi kama vile Bwana alivyomwapia. Kumbe alijua Daudi ameapiwa na Bwana wake, Bwana Mungu wa mbinguni, kwamba atakuwa mfalme juu ya Israeli yote, lakini bado anamlinda Ishbosheth. Shutuma zikamfanya Abneri awe adui wa Ishbosheth mfalme aliyekaa mahali pa Sauli. Akaenda kwa Daudi kufanya agano ili kitu gani kimetokea hapo? Shutuma. Anasema mimi nakutendea mema, lakini wewe unanitia hatiani kwa ajili ya mama huyu. Kwa mtu ambaye amezoea kutenda mema, anafanya mema kwa juhudi, anaposhutumiwa anaweza akawa mbaya kuliko. Na kiwango alichokuwa mwema ndicho kiwango atakachokuwa mbaya. Sisi umeelewa? Kiwango alichokuwa marafiki ndicho kiwango atakachokuwa maadui. Yaani kipimo ni kile kile. Kama walikuwa marafiki sana, watakuwa maadui sana. Kama hawakuwa marafiki sana, hawatakuwa maadui sana. Kwa hiyo kiwango ni kile kile. Na lengo, kumbuka, la mshutumu ni kukuhamisha kutoka kuwa mshutumiwa kuwa mshutumu, ili ufike mahali ufanye kile ambacho unapaswa umeshuhudiwa kufanya. Kisoma Warumi 12:17 hadi 21, anasema usimlipe mtu ovu kwa ovu. Angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote. Kama yamkini kwa upande wenu mkae katika amani na watu wote. Wapenzi, Msijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu, mimi nitalipa, anena Bwana. Lakini adui yako akiwa na njaa mlishe, na akiwa na kiu mnyweshe, maana ufanyapo hivyo utampalia makaa ya moto kichwani mwake. Usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Biblia inasema usilipe kisasi. Unaposhutumiwa na wewe ukashutumu, umekuwa kama mshutumu. Bora uwe kama Yesu. Maana tumeumbwa tutende matendo mema, sio kutenda matendo mabaya. Wala tusikate tamaa katika kutenda mema. Biblia inasema Wathesalonike wa pili 3:13. Shutuma zinaweza kukukatisha tamaa kutenda mema, na Biblia inatuasa kwamba tusikate tamaa katika kutenda mema, watu wa Mungu. Sasa kwa sababu ya muda, mambo mengine nitaruka. Niseme hii jambo lingine, lengo lingine la shutuma. Lengo lingine la shutuma napomalizia ni kuharibu ushirika, fellowship kati ya watu wanaopendana. Kuharibu ushirika kati ya watu wanaopendana, wawe maadui. Shutuma sio tu itawafanya watu wasiwe marafiki, lakini inawatengeneza wawe maadui. Uwe mwangalifu na watu wanaoonyesha mabaya kila wakati. Namna ya rafiki kuwa adui ni shutuma. Katikati ya marafiki kuwa maadui ni shutuma. Samueli wa pili sura ya 10. Nataka tuone mfano. Samueli wa pili sura ya 10 mstari wa kwanza na wa 9. Samueli wa pili sura ya 10 mstari wa kwanza na wa 9. Ikawa baadaye mfalme wa wana wa Amori akafa, akamiliki Hanuni mwanawe mahali pake. Naye Daudi akasema, nitamtendea mema Hanuni mwana wa Nahashi kama babaye alivyonitendea mema mimi. Basi Daudi akatuma kwa mkono wa watumishi wake ili kumtuliza kwa habari ya babaye. Wakaja watumishi wa Daudi katika nchi ya wana wa Amoni. Lakini wakuu wa wana wa Amoni wakamwambia Hanuni bwana wao, je, waona ya kuwa Daudi anamheshimu baba yako kwa kumtuma kwako wafariji? Je, Daudi hakuwapeleka watumishi wake kwako ili kuangalia mji na kupeleleza na kuangamiza? Basi Hanuni akawatoa hao watumishi wa Daudi, akawanyoa nusu ya ndevu zao, akawatia nguo zao, akawakatia nguo zao katikati hata matakoni, akawatoa waende zao. Watu walipomwambia Daudi habari hizo, akatuma watu kuwalaki. Kwa sababu watu walipomwambia Daudi habari hizo, akatuma watu kuwalaki, kwa sababu watu hao walikuwa wametayarika sana. Mfalme akasema, ngojeni Yeriko hata mtakapoota ndevu zenu ndipo mrudi. Na wana wa Amoni walipoona ya kuwa wamekuwa machukizo kwa Daudi, wana wa Amoni wakatuma na kuwaajiri Washami na wa Bethrehobu na Washami wa Soba askari 20,000, na mfalme wa Maaka mwenye watu 1,000, na watu wa Tobu watu 12,000. Naye Daudi aliposikia akamtuma Yoabu na jeshi lote la mashujaa. Wana wa Amoni wakatoka wakapigana vita mahali pa kuingilia lango. Na Washami wa Soba na Rehobu na watu wa Tobu na Maaka walikuwa peke yao wa ndani. Basi Yoabu alipoona ya kwamba uso wa vita umekuwa juu yake mbele na nyuma, akachagua baadhi ya wateule wote wa Israeli, wakapanga juu ya Washami. Daudi alifanya kazi. Mfalme wa Amori alikufa, akamiliki mtoto wake anayeitwa Hanuni. Na Daudi aliposikia kwamba mfalme wa Amori amekufa, kwa kuwa aliwahi kumtendea mema, Daudi akatuma watu kwenda kupeleka rambirambi. Alituma watu kwenda kuwafariji kwa ajili ya kifo cha baba yao Hanuni. Alipopeleka ile rambirambi, adui akapenyeza shutuma. Nataka uone shutuma zinavyofanya kazi. Akapenyeza shutuma akiwatumia wasaidizi wa mfalme aliyechaguliwa kwamba huyu Daudi hajaja kuleta rambirambi, amekuja kukupeleleza akuvamie, sio kwamba anakutakia mema, anakutakia mabaya. Na mfalme aliposikia akakurupuka, akawachukua wale watu Akawadhalilisha, akawanyoa ndevu. Wao kipindi kile ukinyolewa ndevu umezalilishwa. Na ndio maana ukisoma katika Isaya anasema wakamnyofua ndevu. Yesu unajua alinyofolewa ndevu, damu zikatoka. Kwa hiyo wakazalilishwa, alafu wakachanwa na nguo zao, yani wakawa huku nyuma wako uchi. Waliporudi Daudi akasema kaeni huko mpaka ndevu zenu zifanyeje? Sasa sikiliza, wasaidizi wamesema Daudi amefanya mema, amepeleka rambirambi, lakini shetani akapeleka shutuma kwenye nini? Kwa hiyo ni falme mbili zilizokuwa marafiki, lakini mmoja akanyoosha kidole kwamba huyu ana nia mabaya. Daudi hajasema lolote, hajapata muda wa kujitetea, lakini yule alifanya maamuzi akawadhuru wale, akawadhalilisha askari wa Daudi. Alafu alivyosikia kwamba amewadhalilisha, nafsi inamchukia mtu iliyemjeruhi. Unajua kitu kina Biblia inasema kitu cha ajabu sana kwamba moyo unamchukia mtu aliyefanyaje. Kwa hiyo wale watu wakamchukia tena Daudi, wakasema Daudi lazima atalipiza kisasi. Kwa hiyo wakaalika watu, wakapanga vita, wakatafuta wafalme wa Kobu na wengine na maaskari wengi, wakasema twende kupigana nini. Sasa Daudi hakuwa na namna, akajikuta yuko katikati ya vita, na hapa anasema vita vikawa vizito. Kitu gani kimesababisha vita kati ya Hanuni? Anza wapi? Ni watu tu walizusha maneno hapo katikati, watu wakawa nani. Kwa sasa wewe mtumishi wa Mungu ukielewa haya mambo haya, utakuwa adui na mtu kwa sababu ya maneno tu ya haraka haraka unasikia. Yaani hata hujamuona huyo mtu, umesikia tu mtu amekwambia huko, alafu kesho umsalimii tena kama ulivyomsalimia yake. Na nitakufundisha. Watu wakishadaka shutuma wanaanza kuzifanyia kazi, nitakufundisha namna watakavyohusiana na wewe. Utaangalia hiyo kesho. Muhimu sana. Mungu atusaidie sana. Wapendwa watu wa Mungu, sasa napata shida na muda. Tutakuwa na kipindi cha mrejesho hapo, itakiwa tuanze saa 6:40. Lakini kwa kuwa tulichelewa, nilisema nitamaliza saa 6:45. Na natamani tuombe angalau kidogo kabla ya kupata maswali na majibu. Na amani watu wa Mungu. Tuombe nini? Kila mmoja kuna namna ambavyo ameshutumiwa. Mengine ni kweli, mengine sio kweli. Mengine ni kweli lakini wameongeza chumvi. Vyovyote itakavyokuwa, Yesu alichukua aibu yetu pale msalabani. Kuna mahali unafika huna namna ya kujitetea, ni Yesu mwenyewe afanyeje? Yaani kwamba tunatumika leo ni neema ya Mungu tu. Kwa hiyo natamani ikiwa hayo mambo yamekamata nafsi yako, umwambie Mungu, ninawaachilia, sio wao, ni adui ndani yao. Lakini unamwambia Mungu awe mtetezi wako, awe mfanya sheria wako, awe mwamuzi wako, ili kwamba namna unavyoshutumiwa Mungu akusaidie, adhihirike kwamba yuko pamoja na wewe, sio kama watu wanavyosema. Inawezekana sio wewe, lakini watu wengine, mume wako, watoto wako, yani kuna vitu ambavyo vimepita hapo na vinapita tu. Yani hamna kitu utafanya, wasisemeseme, watasema sema tu, mchungaji huyu, mchungaji. Sasa unakuwa mwinjilisti kama mzee Mbaga hapa. Mchungaji akae usharikani anatoka toka tu. Sasa ukisikia hayo maneno unafanyaje? Na ndani kuna waka. Si tuombe kwamba Mungu atusaidie. Hey, tuombe Mungu atusaidie. Na kila mmoja anahitaji kuomba. Hata mimi kuna mambo nahitaji kuiombea. Hapa hakuna, hii ni semina ya watumishi. Kwa hiyo tunazungumza mambo ya kitumishi. Haleluya. Na tutaombea mambo ya kitumishi ambayo wote tunahusika. Naomba usimame, tutaenda mbele za Bwana. Utasema neno mbele za Mungu, usiseme nikuongoze sana. Wewe si mtumishi, umefundishwa na vioni. Tenda mbele za Bwana, mwambie Mungu, mwambie Mungu akusaidie. Hebu nani Joshua, nani mmoja. Acha damu ya Yesu inene mema kwenye maisha yetu. Tuimbe tu hata dakika 2 alafu tuombe. Hata tukitumia muda wa majadiliano kidogo, lakini angalau mioyo yetu ipone.
Damu ya Yesu inanena mema,
Inanena mema.
Damu
Za Bwana, yawezekana umetumika kushutumu watumishi wengine, yawezekana kuna watu wamesimama kinyume na wewe, wamekunenea mambo yasiyofaa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakuja mbele zako Mungu wa milele. Tunajua mbele zako hatukustahili Bwana kutumika katika madhabahu yako Bwana, tukipimwa tumepungua, utoshelevu wetu unapatikana kwako tu Bwana. Baba, tunakuja mbele zako kwa ajili ya mashtaka yaliyosimama kinyume na utumishi wetu, kwa ajili ya mashtaka Bwana, mengine yametokana na upungufu wetu, mengine yametokana na ila tu za adui. Turehemu Bwana, utusamehe pale ambapo tulikuwa sababu ya kufungua milango ya kushtakiwa, ya kufungua milango ya kutuhumiwa. Turehemu Bwana, turehemu Mfalme. Tunauliza damu ya Yesu ipite na kunena mema juu ya utumishi ambao umeweka juu yetu, juu ya nafasi ambazo Bwana umetupa katika sharika na mitaa. Kumbuka rehema, kumbuka fadhili. Oh, tumetumiwa katika mambo mengi, hatuna namna Bwana ya kujitetea. Tunatamani hiyo damu ya Yesu ipite na kunena mema, ipite na kututakasa, ipite na kutuosha kwa ajili ya hayo maneno ambayo yanataka kuzuia kibali katika utumishi wetu. Kumbuka rehema Bwana, kumbuka fadhili Bwana. Aribo sikiriaba rapoko sikaraba, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, mtazame mtumishi wako ambaye Bwana ametoa machozi kwa sababu ya hizo shutuma, ametoa machozi kwa sababu alifanya mema wakamgeuzia kwa mabaya, alitumika kwa uaminifu wakamgeuzia ubaya. O Mungu, kumbuka rehema, wakageuza maneno, alinena kweli wakanena ubaya. Kumbuka rehema, kumbuka fadhili. Tunaomba toba juu ya hayo maneno, tunaomba toba, tunaomba msamaha. Hakuna namna mbele zako tunaweza kujihesabia haki, mbele zako tumepunguka. Yamkini hatukuomba, yamkini hatukukaa katika neno, yamkini ulituambia tunyamaze, tukasema kwa sababu ya uchungu. Oh, turehemu Bwana, kumbuka rehema katika jimbo la Bomba, kumbuka rehema katika dayosisi ya Pare, kumbuka rehema e Bwana wa mabwana, ukatusamehe watumishi wako, ukaturuhusu tena kutangaza habari za ufalme wako, kutangaza habari za ukuu wako. Tunavunja hayo mashauri ya giza, hizo nguvu za giza ambazo ziko nyuma hayo maneno, tunavunja na kuharibu kwa jina la Yesu Kristo. Tunatabiri leo utumishi wetu hautaharibika, utumishi wetu utasonga mbele. Hayo maneno ya shutuma hayatasimama wala hayatakuwa, kwa kuwa Bwana yu katikati yetu. Hayo maneno hayatakuwa, tumeyafuta kwa damu ya Yesu, tumeyafuta kwa damu ya Yesu, tumeyafuta kwa damu ya Yesu. Hayatakuwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Huo ulimi ambao umesimama kinyume chetu tunauhesabu kuwa umehukumiwa katika jina la Yesu. Baba, ukadhihirishe kweli pale ambapo tumeshutumiwa kwa hila, kweli ikajulikane. Wewe ndio unayeweza ukaingia mioyo ya viongozi, ukaingia mioyo ya wazee wa kanisa, ukaingia mioyo ya washarika, waijue kweli katika udanganyifu ambao wameambiwa. Baba, ufalme wako ututetee, ufalme wako usimame pamoja nasi. Asante kwa ajili ya watumishi wako, tumelisikia neno liwe msaada katika maisha yetu. Baba utukuze, Baba uinuliwe. Asante kwa uaminifu wako, asante Mungu wa miungu, asante Bwana wa mabwana. Sikia maombi ya watumishi wako, sikia maombi ya watumishi wako, sikia maombi e Bwana wa mabwana, ukatupe kibali kwa wale waliotushutuma, ukatupe kibali kwa wale waliotuchukia wakatunenea mabaya. Angalia watumishi wako ambao wamenenewa mabaya, ambao wamefanyiwa Mabaya, wameshutumiwa katika menga, wengine walitaka kukata tamaa. E Bwana, warejeshe tena huo moyo ulioumizwa ukagangwe kwa upya. Tunauliza mafuta yanayoganga mioyo iliyovunjika, tunauliza mafuta yanayorejesha mioyo iliyopotea kwa sababu ya mashtaka kutoka kwa adui. Tukawaona watu badala ya kumwona adui. Tusamehe Bwana tuliowazia watu mabaya badala ya adui aliye ndani yao. Oh, turehemu, badala ya kuwabariki tukawalane, badala ya kuwatakia mema tukawatakia mabaya. Turehemu Bwana, ili huduma zetu zipate kusimama. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini, amen.
Take your glory, King of Kings. Take your glory, Lord of Lords. Take your